Hello everyone. Today I've come to give you an update about the Reformation that is going on in the Seventh-day Adventist Church, especially in Kenya. Leo ndugu zangu, ningependa kuwapa habari au taarifa ya mambo ambayo yamejiri hivi karibuni katika kanisa la Waadventista wa Sabato katika nchi ya Kenya na katika conference ambayo inaitwa West Kenya Union Conference of Seventh Day Adventist Church. Mimi ningependa kuwasomea tu hii barua, kisha baadaye nipende kukuuliza unasemaje kuhusiana na jambo hili, kisha baadaye utacomment useme kila ambacho unaona kuhusiana na hii barua. Barua ambayo nataka nikusomee ni barua ambayo imetoka mwaka wa 2026, mwaka huu tarehe 5 mwezi wa 6, 5th June. Hii barua inasema hivi: To all fields, conferences, institutions, pastors, elders, church leaders. Yaani barua hii imeandikiwa fields zote, conferences zote, institutions zote, pastors wote wameandikiwa, elders wote, wazee wa makanisa wote wameandikiwa, bora tu uwe katika Western Kenya Union Conference on Seventh Adventist Church, na pia church leaders na viongozi wote wa makanisa wote wameandikiwa hii barua. Kwa hivyo kama wewe unahusika hapa, hii barua ni yako. Hii barua ilitoka ikisema hivi: Re, yani mada, suspension of Harambee and fundraising activities on the Sabbath. Narudia tena, suspension of Harambee and fundraising activities on the Sabbath, kuahirishwa au kusitishwa. Asante sana, Kiswahili tunajaribu kidogo. Kusitishwa kwa harambee, michango ya fedha, shughuli za michango ya fedha siku ya Sabato. Sasa nataka nikusomee kile ambacho kiko ndani. Greetings in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Salamu kwa jina la Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. The leadership of the West Kenya Union Conference, after careful consultation, has resolved to suspend with immediate effect all Harambee and fundraising activities conducted on the Sabbath across all churches, institutions, fields, conferences within the union territory. Kwa wenzangu ambao hawaelewi Kiingereza, labda wanatoka katika nchi ya Kongo, maana huwa ninafuatiliwa na watu wa Kongo, watu wa Tanzania, niruhusu nitafsiri. Uongozi wa conference ya Western Kenya Union, Union ya Western Kenya, baada ya careful consultation, baada ya mashauri, baada ya kufanya mashauri ya kina, mashauri angalifu, has resolved, imeamua to suspend, kuhairisha au kusitisha with immediate effect, kwa haraka sana ama kwa haraka iwezekanavyo, all Harambee and fundraising activities conducted on the Sabbath across all churches. Imesitisha harambee zote na michango yote ama shughuli zote za kuchangisha pesa siku ya Sabato katika makanisa zote, katika taasisi zote, katika fields zote na katika Katika conferences zote katika union hiyo, kama tunapatikana ndani ya hiyo union. Barua inaendelea kusema hivi: "This decision has been necessitated by observations that fundraising activities conducted during worship services often disrupt the spirit of reverence for God and divert minds from the sacred purpose of the Sabbath." Tafsiri yake kwa Kiswahili, maamuzi haya yamesababishwa na uchunguzi ambao umepatikana kuwa shughuli za kuchanga pesa wakati wa ibada ama huduma za ibada mara nyingi huwa inaharibu, disrupt, huwa inachanganya, disrupt, si Kiswahili vizuri tafsiri yake, lakini ku disrupt ni kama kuiondoa, the spirit of reverence, roho ya heshima, roho ya heshima kwa Mungu, reverence to God. And divert minds, na inatoa mawazo ama akili, from the sacred purpose of the Sabbath, natoa akili ama mawazo katika kusudi takatifu ya Sabato. Umeelewa? Niruhusu niendelea kusoma. As a people called to honor God's holy day, we must ensure that our worship services remain focused on spiritual revival, fellowship and communion with Him. Tafsiri yake, kama watu ambao wameitwa kuiheshimu siku ya Mungu takatifu, lazima tuhakikishe kwamba katika ibada zetu zinafaa kusalia kama iko focused, kama inaelekea, kama inalenga spiritual revival, uamsho wa kiroho, fellowship, jumuiya, and communion with Him, na kushirikiana na Mungu, ushirika na Mungu. Anaendelea kusema hivi: "Consequently, all fundraising activities intended for church development, institutional needs, or any other cause, shall henceforth be organized on Sundays or on other appropriate days outside the Sabbath hours." Haleluya! Inasema hivi, hivyo basi michango zote za fedha ambazo zimelengwa kuimarisha au kukuza kanisa au taasisi zote ama shughuli zingine zote itapangwa siku ya kwanza ya juma, Jumapili, kila Jumapili, kwa maana siku ya ibada ambao Wasabato wanakutanika ni Jumamosi. Kwa hivyo haitafanywa tena siku ya Jumapili, bali haitakuwa tena siku ya Jumamosi, bali itakuwa siku ya Jumapili ama siku zingine ambazo si siku ya Sabato, haiko ndani ya masaa ya Sabato. Malizia malizia, anasema hivi: "All conference, field, institution, district, local church leaders are directed to ensure full compliance with this directive." Conference zote, taasisi zote, mikoa zote, mitaa zote, makanisa zote, viongozi wa hizo sehemu zote wanaelekezwa kuzingatia maelekezo hayo. Any pastor or church leader Who permits or facilitates fundraising activities on the Sabbath shall bear personal accountability for such actions. Ya kwamba mchungaji yeyote au kiongozi yeyote wa kanisa ambaye anaruhusu au ambaye anaendesha shughuli za michango ya pesa siku ya Sabato, yeye atabeba mzigo wake mwenyewe, atawajibika mwenyewe, atahitajika kutoa hesabu yake mwenyewe kwa ajili ya kazi yake ambazo amezifanya. Sikiza, inamalizia paragrafu ya mwisho kwa kusema hivi: We appreciate your cooperation and commitment to preserving the sanctity of the Sabbath. Let us continue to support the mission and development of the church in ways that uphold biblical principles and maintain the spirit of true worship. Ya kwamba tunashukuru ushirika wako na bidii yako kwa kuhifadhi heshima au utakatifu wa Sabato. Hebu sote tushike mikono, tuunge mikono utume, mission, development, ukuaji wa kanisa katika njia ambazo zinainua biblical principles, zinainua kweli za Biblia, kweli za Biblia ama misingi za Biblia, and maintain the spirit of true worship, na kuhifadhi roho ya ibada ya kweli. May God bless you, may God bless and guide us as we faithfully serve him. Mungu atubariki na atuongoze kadri tunavyoendelea kumtumikia kwa uaminifu. Yours in Christ, wako katika Kristo. Signature iko hapo, sign Pastor Samuel Misiani, President, Communication Director, Western Kenya Union Conference. Kwa hivyo huyu ni rais wa hii conference, ametia sahihi kwamba maneno hayo yatekelezwe. Mimi sijui pendekezo yako ni gani. Mimi nilijaribu kupost hii kitu, watu wengi wakacomment vizuri, wengine pia wakacomment vibaya. Sikiza, wale ambao walicomment vizuri walisema kwamba tunashukuru sana kwa juhudi ambayo kanisa inafanya ili kuleta matengenezo ya Sabato kwa waumini wote. Uongozi, tunashukuru kwa juhudi ambayo uongozi wa kanisa unafanya ili kuleta Reformation, kuleta Reformation, matengenezo kwa waumini wake. Watu walikuwa wanafurahi sana, na wengine nao wakasema hivi, wengine wakasema hivi, mlikuwa wapi tangu? Mlikuwa mmechelewa wapi? Uongozi ulikuwa umechelewa wapi tangu kuleta maelekezo kama haya? Mbona haingeleta kitambo? Mmechelewa, mmechelewa sana. Wengine wanasema hivyo nilipokuwa na post pale Facebook. Mimi sijui hapa wewe unayenisikiza, sijui maoni yako ni gani na utacomment kitu gani, lakini ningependa kusema hivi, sikiza kwa makini. Ningependa kusema hivi, tunafaa kupongeza juhudi yoyote ambayo viongozi wanafanya ili kusaidia Mungu na kweli za Mungu ziinuliwe. Matengenezo yoyote ambayo viongozi ama uongozi wa kanisa unaishikilia mkono, umeamua kuleta katika matengenezo, tunafaa ku appreciate, tunafaa kushukuru na kumshukuru Mungu anayewaongoza. Ni Roho wa Mungu anayeongoza. Roho wa Mungu akifanya mtu fulani afanye matengenezo leo na anafanya mwingine afanye matengenezo mwaka ujao, Hakuna yule ambaye anafaa kucheka mwingine ati wewe mbona ulichelewa kufanya matengenezo, mbona nini? Ni Mungu anafanya, si wanadamu. Na usijione kwamba uko bora kwa sababu ulitangulia kufanya matengenezo kwa njia moja ama nyingine. Ulishabadilika, ulishabadilishwa na Mungu tabia kwa njia moja ama nyingine. Usije ukamchekea mwingine ambaye amekuja nyuma kubadilishwa. Matengenezo ambayo amekuja nyuma, tunafaa kumshukuru Mungu kwa hatua yoyote. Every effort that the church is doing to uphold biblical principles, to bring reformation, we should appreciate. Na mimi ningependa hata watoe kuhusiana na afya, Reformation ya afya, health. Maana pia naona katika kanisa letu pia reformation ya afya, health reform imekuja chini kidogo, imesonga chini na itaendelea kudidimia kama hatutaamka. So itasalia tu watu wachache watasalia tu katika nyumbani kwao, katika maisha yao, wakiendelea kufanya matengenezo lakini katika kanisa kusisitiza sana unapata ndani. Naomba tu conferences zote hapa Kenya ziige mtindo wa hii conference ya Western Kenya Union Conference. Conference za Tanzania kama haifanyi hii, tekeleze. Conference za huko Marekani na nchi zingine dunia nzima zifate hii kama haifati. Kama haifati. Najua kuna conference zingine nzuri zinafuata hizi sheria. Lakini kama kuna conference ambayo haifuati mwelekeo kama huu, na kushauri na washauri viongozi washiriki tushike hii vitu. Na kama uongozi hautatangaza kama huu ulivyotangaza, na shauri washiriki wa kanisa mahalia tuishikilie kama mtu binafsi ukweli za Mungu na tufanye matengenezo katika, sio tu katika Sabato, sio tu katika afya, na katika pia tabia zetu, katika tabia zetu, jinsi tunavyohusiana na wengine, tufanye pia matengenezo. Siku hizi hata jinsi tunavyohusiana na wengine pia imekuwa vibaya. Mahusiano kati ya viongozi na washiriki, baina ya washiriki pia na washiriki, siku hizi imekuwa mbaya. Uhusiano kati ya viongozi na viongozi sasa hizi imekuwa mbaya. We should also call reformation in how we relate with each other too. Tunafaa pia kuita matengenezo katika sehemu nyingine za Biblia, na bado tunaendelea kutarajia vitu kama hizo na kweli zingine za Biblia. Tufahamu kwamba hizi ni nyakati za mwisho na Mungu anajaribu kuamsha watu kwa njia yoyote, kuambia mwana wa Mungu, amka kabla mlango wa rehema haujafungwa, amka kabla Yesu ajaja, asije akakupata kama haujakuwa tayari. Amka, amka. Ndio maana Mungu anatumia hata uongozi wa kanisa, anatumia watumishi mbalimbali kwa mtandao, kanisani, kila mahali kutuamsha tuachane na hii, tufanye hata matengenezo katika mavazi yetu, fanye matengenezo. Na ningependa pia hata hii matengenezo upande wa mavazi pia iwe watu pia waandikiwe barua kubwa kwamba imekuwa observed, imesemekana ama imejulikana kwamba tumelegea nyuma katika matengenezo upande wa mavazi. Hasa hii inaathiri upande wa jinsia ya kike, kina mama, wasichana. Siku hizi kanisani wanaenda kanisani jinsi wanavyotaka, wanavaa kujionyesha. Hata wanaume nao wako hapo katika huo mtego, wanavaa hata wachungaji jinsi wanavyovaa, hata kunyoa wananyoa kwa jinsi ambavyo washiriki wakiona hawaigi mfano mzuri, bali wanaiga tu pride, kujiinua. Ni kama kujiona tu, mtu ananyoa kwa njia ya mtego, anataka kuona washiriki watasemaje na watoe kwa Biblia kama ina prove inakataza ama nini. Lakini kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anakuambia tu, acha hii, kuwa tu simple. Be simple in your dress, be simple in your speech, be simple in everything. Trust God and God will help you. Sasa kwa wale ambao wanapinga barua kama hiyo, wale ambao wamesema kwamba kanisa imechelewa kufanya, ningependa kusema kwamba haijachelewa. Huu ni wakati Mungu amekusudia ifanyike. Hata wakati wa Nehemia, kuna wakati Nehemia pia alifanya matengenezo kwa ajili ya Sabato. Aliambia watu, tafadhali tufanye Sabbath Reformation, tusifanye biashara siku ya Sabato, tusifanye hii na hii, tusihalifu siku ya Sabato. Nehemia 13, Nehemia sura ya 13 mstari wake wa 20 na ngapi?
13, 16 na kuendelea pale, utapata Nehemia pia anafanya Sabbath Reformation ambayo ni kitu kizuri sana. Na pia Yesu naye alikuwa anafanya Sabbath Reformation, matengenezo kwa ajili ya Sabato. Yesu alikuja akapata Wayahudi hawana upendo, lakini wanajifanya wanashikilia sheria. Yesu akawaambia hapana, sheria hii niliyoileta Yesu mimi mwenyewe ni sheria ya upendo. Sheria ya upendo. Ni sheria ya upendo, sheria ya kuwasaidia wale ambao wamekandamizwa. Siku Sabato ni siku ya kuinua watu, siku ya kuhubiri Injili. Yesu alikuja akaleta hiyo, lakini hakufanya kazi siku ya Sabato, akaitisha pesa siku ya Sabato. Wapendwa, na ukumbuke haya maneno yote ya matengenezo, kukuwa na tabia njema, mavazi mema, kutunza Sabato vizuri na matendo mengine mema, kufanya matengenezo kwa afya na chochote chema ambacho nimetaja hapa, nataka uweke utilie hii maanani kwamba haikusaidii kwa wokovu wako, haikupi tiketi ya kwenda mbinguni. No. Najua kuna wengi wanashika hizi vitu wakifikiria, nikishika sasa hivi nitaenda mbinguni. Sikiza, kuna watu wengi wanashika hizi vitu lakini hawataenda mbinguni. Kuna Waislamu wengi wanashika hivi vitu lakini hawataenda mbinguni. Kuna wapagani wengi wana tabia njema, wanavaa vizuri lakini mbinguni hawaendi. Kuna Wayahudi wanatunza Sabato vizuri sana hata kuliko sisi Wakristo wengine wa Sabato, lakini hawaendi mbinguni. Labda unaweza niuliza, kwa hivyo tiketi ya kwenda mbinguni ni gani? Sikia nikwambie, tiketi ni hii: kumkubali Yesu kama Bwana na mkombozi wa maisha yako na kukiri dhambi zako zote kwake. Baada ya kukiri dhambi zote kwake, baada ya kukiri dhambi zote kwake, ndugu zangu, unasamehewa na Mungu anatoa haki ya Yesu Kristo, tabia ya Yesu Kristo matakatifu anakuvisha wewe. Ukipelekwa mbinguni, uangalie kitabu chako cha records mbinguni, utagundua kwamba Mungu ameandika pale kwamba haujawahi fanya dhambi tangu kuzaliwa kwako. Hata kama dhambi zako zimekuwa mingi aje, hata kama dhambi zako ni kubwa kiasi gani, hata kama unaona umefanya dhambi ambayo unaona hii Mungu hatawahi nisamea kabisa, hatawahi nisamea. Sikiza ndugu zangu, kuna Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yako. Sikiza ndugu zangu, kifo chake kinakufanya wewe na dhambi yako kubwa kiasi hicho usamehewe. Kama tu Yesu angekuja ndio wewe haungesamehewa, lakini kwa sababu alikuja, usijiangalie wewe mwenyewe kwamba hauna uwezo, kwamba wewe haustahili kwenda mbinguni. Yesu, Mungu anachukua tabia ya Yesu Kristo matakatifu anakufunika nayo. Bora tu tubu dhambi zako. Hiyo tu ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Hiyo tu, hiyo tu, kumwamini Yesu na kumkubali atawale maisha yako. Hiyo tu, eh? Hiyo ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Lakini swali ambayo inakuja obvious kwa akili yako ni kwamba sasa kama unasema tiketi ni kuamini tu Yesu, so hii vitu mzuri ambayo umesema tufanye hii vitu ambayo umesema tufanye hii yote itatusaidia aje? Mbona ukaja kwa tuambia tufanye dress reform, tufanye health reform, tufanye matengenezo ya tabia? Je, hii vitu yote inasaidia aje kwa wokovu? Sikia kwanza, hiyo vitu yote haichangii chochote katika wokovu wako. Sikiza hapo. Cha pili, kitendo cha wewe kumkubali Yesu kama Bwana na mkombozi wako, kitendo cha wewe kumwambia Mungu, nimejikabidhi kwako, nitawale maisha yangu. Umejikabidhi kwa Yesu, umetubu dhambi zako, umekiri na umeamini kabisa ashanisamea wakati unaomba. Sikiza ndugu zangu, unapokea pia kipawa cha Roho Mtakatifu. Zingatia hii, usisahau hii, maana hii ndio muhimu katika somo leo vizuri. Unapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mungu anakujaza Roho Mtakatifu. Ambia Mungu, nijaze Roho Mtakatifu. Ukishajazwa Roho Mtakatifu, sasa utakuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, anakutawala sasa. Anakuambia, mwana wa Mungu, mavazi haya ni mabaya, kufanya hii una najisi Sabato, kufanya hii tabia ni mbaya, hii tabia ya kukosana kosana na watu saa yote saa yote saa yote, hii tabia ya kuhusiana na watu vibaya, uko na hasira saa yote, unataka vita saa yote, wizi, hii yote si nzuri. Ni Roho Mtakatifu anakuambia. Lakini kumbuka, Ulipewa huyo Roho Mtakatifu baada ya kumkubali Yesu kwanza. Zingatia hiyo kabisa. Kwa hivyo haya matendo mema ni matokeo ya wewe kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wako. Kwa hivyo ushaahidiwa kwenda mbinguni kwa kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wako. Lakini sasa swali, unafaa ufanye nini baada ya kumkubali huyo Yesu? Baada ya kumpokea Roho Mtakatifu unafaa kufanya kitu gani? Kwanza kuwa na maisha ya utiifu, ya kumpendeza Mungu badala ya kupendeza dunia. Kuvaa mavazi ya kumpendeza Mungu badala ya kuvaa mavazi ya kupendeza boyfriend yako, badala ya kuvaa mavazi ya kutafuta pesa. Eh? Are we together? Roho Mtakatifu anakuambia ndugu yangu, dada yangu, achana na hii. Hii si nzuri kwa Mungu aliyekuokoa wewe, aliyekusamea wewe, huyo si nzuri. Unakunywa vibaya, si nzuri. Unakula vibaya, sio nzuri. Roho Mtakatifu anakushawishi umpendeze huyu Mungu, unapendeza dunia, unampendeza shetani. Kwa hivyo unaokolewa ili usifanye dhambi tena. Si kwamba unafanya matendo mema ndio uende mbinguni. Si kwamba hii matendo mema inakupeleka mbinguni. Hapana. Bali ni Yesu anakufanya uende mbinguni, anakufanya uahidiwe uzima wa milele. Alafu anakupa Roho Mtakatifu ambaye anakusaidia uishi hapa duniani kama raia wa mbinguni, uishi hapa duniani kama yule ambaye ameahidiwa kwamba utaenda mbinguni kwa kumkubali Yesu. Kwa hivyo we keep the law, we obey God as a result of being saved. Kwa hivyo mtu yote mwenye anajaribu kwa nguvu zake kumtii Yesu kama Wayahudi, kutii Yesu kwa Sabato kama Wayahudi, lakini hawamkubali Yesu, bado hakuna mbingu. Maana Yesu ndio unafaa kumkubali kwanza. Kuna Wayahudi wako very faithful, lakini Yesu alimuua kabisa, hawamtaki Yesu. Hivyo cha maana mkubali aliyekuja kuondoa dhambi zako, anayekupa haki yake ustahili mbele za Mungu, hata wakati wa maombi. Enda kwake kwanza, jishushe kwake, kisha mkubali atawale. Unajua kutenda matendo mema pia inaonyesha kwamba umemruhusu Roho Mtakatifu atende kazi ndani yako. Wakati ambapo umefanya dhambi na ushakubali Yesu kama Bwana Mwokozi wako, na Roho Mtakatifu alikuambia kabisa hii si nzuri, usifanye, ukafanya. Sikiza, kosa yako si kwamba hujampokea Yesu. Ulimpokea, lakini haujaruhusu Roho Mtakatifu atende anavyostahili, anavyotaka kwa maisha yako. Na hii ndio makosa ya watu wengi ambao wameokolewa. Wameokolewa ndio, lakini kumruhusu Yesu, Roho Mtakatifu ama Yesu atende kazi ya kumbadilisha hawataki. Yesu atende kazi ya kufanya waachane na ulevi hawataki. Roho Mtakatifu awasaidie atende kazi, hawataki kurespond, hawataki kurespond to their salvation, response to the grace. My friends, if we will not respond to the prompts of the Holy Spirit, labda hatuna Roho Mtakatifu. Kama hauhisi kwamba Roho Mtakatifu huyu ni dhambi, hii ni dhambi na hii ni dhambi, labda hujamkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wako. Umkubali na atakupa Roho Mtakatifu ambaye atakufanya kuachana na dhambi iwe rahisi sana sana. Na atakapokushawishi, kuwa mwepesi kumtii Roho Mtakatifu. Usitii mawazo yako, usitii ushawishi wako, usitii hasira, usitii venye hisia zako zinakupeleka, usitii rafiki zako, usitii jinsi watu wanafanya. Wewe tu mtii Roho Mtakatifu, na acha nikwambie, utatengenezwa ufae kuishi na malaika mbinguni. Wewe unaonaje? Maoni yako ni yepi? What is your opinion? What is your suggestion about this letter? May God bless you as you bring your suggestion. I'm your faithful servant of God, Meshack Orono.